Waandishi wa habari, tumeitana hapa kwa ajili ya kutoa taarifa kwa umma kwamba Jeshi la Polisi mkoa wa Njombe limeendelea kushirikiana na wananchi katika kupashana habari ambazo zimesaidia kufanya operesheni katika mwezi Novemba 2024 na kufanikiwa kukamata watu 48. Watuhumiwa hao wamekamatwa kwa makosa mbalimbali ikiwemo pamoja na makosa ya mauaji, wizi wa pikipiki, wizi wa mifugo, utapeli kwa njia ya mtandao, kujeruhi na ukiukwaji wa sheria za usalama barabarani. Jeshi la Polisi mkoa wa Njombe limewakamata Leoni Kinyamgoha miaka 24, Michael Matei Mbilinyi miaka 23 na Shaban Matei Nganilaveni miaka 24 kwa tuhuma za kupatikana na vifaa vya pikipiki aina ya King Lion isivyo halali. Upelelezi ukikamilika, watuhumiwa watafikishwa mahakamani. Lakini Jeshi la Polisi mkoa wa Njombe linamshikilia Moses Isaac Gadau miaka 29 mkazi wa Makambako kwa tuhuma za kupatikana na TV aina ya Boss akiwa katika harakati za kuiuza mali ambayo ameipata isivyokuwa halali. Na yenyewe upelelezi ukikamilika atafikishwa mahakamani. Pia Jeshi la Polisi mkoa wa Njombe linamshikilia Baltazari Sonyonda miaka 33 mkazi wa Uingiro kwa tuhuma za mauaji ya Mariam Clarence Ndindile miaka 50 yaliyotokea tarehe 18 mwezi wa 11 2024 saa 3:30 usiku. Uchunguzi wa tukio hili ukikamilika, mtuhumiwa atafikishwa mahakamani. Lakini Jeshi la Polisi mkoa wa Njombe linamshikilia Neema Nixon Wikechi miaka 21 kwa tuhuma za kumjeruhi vibaya mume wake sehemu za siri kwa kumkata na kitu chenye makali, tukio lililotokea tarehe 25 mwezi wa 11 2024 majira ya saa 11 alfajiri mtaa wa Idundilanga. Majeruhi amepatiwa matibabu na hali yake inaendelea vizuri. Mtuhumiwa atafikishwa mahakamani mara tukio hili litakapojitokeza. Lakini sababu kubwa ya tukio hili ni masuala ya wivu, ugomvi katika familia na masuala mazima ya wivu wa mapenzi, kwa sababu mwanaume ana mwanamke mwingine ambaye anaishi naye. Lakini katika kukabiliana na uharibifu wa miundombinu ya taasisi za serikali, Jeshi la Polisi mkoa wa Njombe linamshikilia Solanusi Julius Kawoga miaka 49 mfanyabiashara kwa kupatikana na lundo la vipande vya nyaya zitumiwazo na shirika la umeme Tanzania TANESCO. Mtuhumiwa atafikishwa mahakamani mara upelelezi wa shauri hili utakapokuwa umekamilika. Lakini vile vile jeshi la polisi linapenda kutoa ufafanuzi wa tukio la mabinti wawili wa miaka 10 na mwingine wa miaka 7 kubakwa na baba yao wa kambo huko katika mtaa wa Magegele Makambako. Tukio hili liligunduliwa na bibi wa Madhula, kwa maana hao watoto, tarehe 18 mwezi wa 9 2024 majira ya saa 9 mchana. Bibi yao huyu anaitwa Regina Octaviani Mgeni ambaye ana umri wa miaka 46, lakini yeye ni mkazi wa kijiji cha Ikeru. Kwa watoto hao walikuwa wamekwenda kwa bibi yao likizo fupi. Wakiwa kwa bibi yao kule, walianza kumweleza kwamba baba yao ambao anaishi na mama yao, wakati mama anakuwa amekwenda kwenye mihangaiko ya kutafuta riziki na masuala mengine ya unywaji wa pombe, baba amekuwa akiwaingilia wale watoto mara kwa mara. Kwa taarifa hizi zilivyopatikana, bibi alitoa taarifa kituo cha polisi na msako ulianza mara moja, lakini bahati mbaya huyu mtuhumiwa alitoroka. Lakini jitihada zilifanyika kwa kuwafikisha watoto hao wawili ambao wanasoma shule ya msingi Magegele katika kituo cha afya Makambako na waliweza kufanyiwa vipimo. Ugunduzi uliobainika baada ya hapo, ilionekana watoto hao wamepata maambukizi ya VVU, na kulingana na mazingira ambao watoto wamekuwa wakiishi ambao ni hatarishi, jeshi la polisi limeshirikiana na watu wa ustawi wa jamii na wameweza kuwaweka watoto hawa katika kituo ambacho ni salama kilichopo wilaya ya Makete, kituo hicho kinafahamika kama Bulongwa, katika kijiji hicho cha Bulongwa ambacho kinatunza watoto ambao ni yatima. Kwa Watoto hawa kwa hivi sasa wako kule na tunaendelea kumtafuta huyu mtuhumiwa. Atakapopatikana na yeye atafikishwa katika mikono ya dola. Lakini kwa upande wa mafanikio mahakamani, jeshi la polisi kwa kesi zilizofikishwa mahakamani hasa katika matukio ya mauaji na kubaka limekuwa na mafanikio yafuatayo. Kuna mtu ambaye anafahamika kwa jina la Amani Shadrack Mbilinyi. Huyu alikuwa na kesi ya mauaji yenye namba 26 ya mwaka 2022. Mtu huyu alipatikana na hatia ya kutenda kosa hilo la mauaji tarehe 29 mwezi wa 11 2024 na kuhukumiwa na Mahakama Kuu kunyongwa hadi kufa. Lakini kuna mtu mwingine ambaye anafahamika kwa jina la Joyce Machia Seni. Huyu naye alikuwa na kesi ya mauaji yenye namba 13139 mwaka 2024 na yeye alipatikana na hatia na kuhukumiwa siku ya tarehe 29 kunyongwa hadi kufa. Lakini kuna mtu ambaye anafahamika kwa jina la Emmanuel Masanja Shiwa. Huyu alikuwa na kosa la mauaji la mtu ambaye anaitwa Tale ambao lilitendeka hapa Njombe kwa kumchoma kisu. Mtu huyu amepatikana na hatia ya kosa dogo la
E bwana, ule msimu wa kufunga mwaka sasa umewadia. Si wengine ni Vikindu New Village wanakuletea mradi mpya wa viwanja uliopo Vikindu Vianzi, yaani kwa bei poa, kwa shilingi milioni 1.5 tu unajipatia kiwanja chako chenye ukubwa wa mita 40 kwa 50. Unangoja nini? Njoo ufunge mwaka kibabe na Vikindu New Village. Viwanja vyetu ni tambalale, pia vimezungukwa na huduma zote za kijamii, yaani ni ushuani kabisa. Na kubwa zaidi, chaguo ni lako. Ununue mtaa wa Uzunguni, Bombay, Vegas, Mbweni au Mombo. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa simu namba 0760 042 571 au 0714 586 642. Vikindu New Village, viwanja bora kwa makazi bora.